Location ya ndugu yetu Bido Bido ni wimbo fulani ambao amemshirikisha Dogo Zuu, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana upande wa Kiri Wibi Soshi. Siku ya leo tupo location, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya kundi ambazo zinafanya vizuri sana. Kuna baadhi ya watoto watatu ambao naendelea kuwaona hapo mbele ya screen yako. Nitakwenda kuzungumza na kaka mkubwa ambaye amekaa kati pale na tuweze kuwajua hawa watoto kazi yao zaidi sana inakuwa ni nini, na issue hizi hapa za uigizaji kuja kuigiza location kama na hivi wamezianza lini. Utakwenda kufahamu kupitia Alobo Vibes TV pamoja na Masters TV, Epa TV, bila kusahau pia Varado TV. Kaka ni aje?
Poa.
Mzima lakini?
Mzima kabisa.
Yes. Ongera sana kwa kuwepo siku ya leo location.
Asante.
Tungependa kufahamu hao watoto walionekana pia kutokana na wimbo wa Mbembe. Kabla tujaongelea wimbo wa Mbembe na location siku ya leo, tungetamani kujua hili kundi ni la kwako ama vipi na linaitwaje? Kidogo tungetamani kupata short story ya kundi hili hapa.
Hili kundi linaitwa African Talent.
African Talent.
Yeah.
Kwa nini African Talent na sio jina lingine?
Kwa sababu linafunza.
Okay.
Ndio.
Yeah. Labda linatoa maadili gani kwa watoto au na watu wazima pia?
Kuna watu wazima.
Okay.
Ndio.
Yes. Ama dogo ni madogo ambayo kidogo umri wao bado yani ni mdogo sana, naweza nikasema kitu kama na hicho. Kwenye wimbo wa Mbembe pia walionekana, ndo ilikuwa kazi yao ya kwanza au?
Amna. Ile ndio ilikuwa ya pili kabisa.
Ya pili. Ya kwanza ilikuwa ulifanya na nani?
Ya kwanza kuna kundi fulani hivi walishuti kama video, yani kama movie hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa ni waigizaji pia?
Ndio, ni waigizaji. Sio kwamba wanapiga picha tu ndo waishie kupiga picha, hapana. Ni mastaa wanachukuliwa ya.
Okay.
Na star akatai tukio.
Okay.
Ndio.
Yes. Hadi kufikia sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanajiuliza, je, imekuwaje wazazi wanaridhia kitu kama na hichi cha watoto kufanya kazi kama na hizi au?
Ya, wameridhia kwa sababu anapata chochote kitu, si unajua tena.
Okay.
Ndio.
Yes. Lakini pia kutokana na issue ya kwenye kufanya kazi, ambaye anakuwa anasimamia swala zima la wakitoka kwenye kundi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, nani ambaye anakuwa anasimamia hili swala?
Ambaye anasimamia Dogo Viva.
Okay.
Ya.
Yes. Labda kwenye kundi wewe una cheo gani?
Mimi ni manager.
Manager yani.
Ya.
Yes. Mara nyingi mtu akitaka kufanya kazi na wadogo zetu inakuwaje upande wa malipo na nini?
Ni maelewano.
Unaelewana?
Ndio.
Yes, haipungui kama shilingi ngapi?
Ni maelewano tu, ukitaka kupiga kazi unakuja unaanza kwa CEO pale Dogo Viva. Dogo Viva ananishirikisha nini, tunaelewana, mambo mengine yanaenda.
Yes.
Ndio.
Saizi saa 9 tupo location na imesha kuchukua kama muda gani toka ulipokuja nao hadi kufikia time hii hapa?
Hapa isha kwa sijui ni masaa 5 hivi au 6 hivi, ndio.
Okay. Yes, unakuwa unajipangaje sasa kama mtu fulani ambaye unakuwa unawasimamia?
Tunakuja tunajipanga. Yaani taarifa ikitufikia lazima tuanze kujipanga.
Okay.
Ndio.
Yes, unajua watoto wadogo yani washakula kweli.
Ya washakula kitambo.
Kabisa.
Sana.
Yes, mtazamaji, nataka kidogo tuweze kuwafahamu kwa majina, maana ni waigizaji pia. Ni watoto ambao kidogo ni bado umri wao ni mdogo, lakini mambo yao ni makubwa sana kutokana na baadhi ya vitu ambavyo tunakuwa tunaviona wameonekana kwenye wimbo wa Mbembe wa Dikerel na Nyago, lakini pia kuna kazi ambayo inakwenda kufanyika siku ya leo, tutakwenda kuwaona kupitia video ya ndugu yetu ambaye ni Bido pamoja na Dogo Zuu. Dadangu, habari yako?
Salama.
Uko kwema? Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Yes. Unaitwa nani?
Flavia.
Flavia. Yes. Wewe pia ni mwanakundi eti eh?
Ndiyo.
Dadangu hapa, habari yako? Kwema lakini?
Sema.
Yes, unaendeleaje?
Niko sawa.
Uko sawa. Ya, kaka yetu hapa ni aje?
Uko safi.
Mzima kabisa. Yes, na wewe pia ni mwanakundi. Yes. Blaza, kutokana na hawa watoto zaidi sana, kutokana na issue labda ya kuwakusanyisha kama hivi, ni watoto wa mtu mmoja ama vipi? Kila mtu anatokea kwenye familia yake.
Ndio, kila mtu anatokea kwenye familia yake.
Yes.
Yeah.
Idea labda kukusanya watoto kama na hawa ilikuwaje kwaje tukapata idea kuwakusanya kama hivi?
Si unajua tena kipaji cha mtu hakitoki mtu. Yeah. Nilianza tu kama mitaani mitaani, si unajua tena.
Yes.
Yeah, nilianza kwa kusanya nini wakakaa vizuri na hivyo waishazoea.
Okay.
Ndio.
Unawapigisha zoezi kama kawaida?
Kama kawaida kabisa.
Wanasoma pia?
Pia wanasoma. Ndio.
Unakuwa na manage vipi muda wao wa kwenda shule na nini? Wote wanasoma asubuhi au kuna wale ambao wanasoma asubuhi na wengine jioni?
Hao wanasoma, watoto wanasoma asubuhi, wale wakubwa wanasoma jioni.
Okay.
Yeah.
Yes, African Talents ni kundi fulani ambalo ni la kitofauti, mko na watoto na wengine.
Changamoto gani ambazo unahisi labda mnakuwa mnakutana nazo ambazo zinakaribia kidogo kuwakatisha tamaa kwenye kufanya kazi na watoto kama hawa?
Mimi pia sijapata changamoto. Maana naaminika na nawaamini ambao wananialika.
Okay.
Ndio.
Yes. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ukiwafanyisha kazi kama na hizi watoto kama na hawa kidogo ni kuwapotosha. Kitu gani ambacho ungetamani kukiongea au kutokana na safari yako ya kazi hizi hapa na vile ambavyo ushagawahi kupitia, kitu gani ambacho ungetamani kuaminisha kuwa ni tofauti na jinsi wanavyofikiria?
Hamna brand yao sio ya mitaani.
Okay.
Ya brand yao ni ya mitandaoni. Ukiwakuta mtaani master kabisa, sio kwamba mtaani ndo wanavaa hivi, hapana. Mtaani wanavaa vizuri tu ya kama wasta wengine, ila mitandaoni wanavaa kazini kabisa.
Okay. Okay.
Ndio.
Yes. Pia kuna mikataba ambayo inakuwa inafanyika na wazazi kabisa.
Ndio. Ya.
Pia kuna issue zima ya malipo na nini lazima wajue.
Lazima iwepo.
Yes, wanapokuja kama hivi taarifa lazima ifike
Yaani mapema sana kabisa.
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 Tofauti na watoto ambao tunaona hapa, African Talent mna watu wengi wengi sana ambao pia wanafanya kazi kama na hizi. Ni kundi ambalo labda linajihusisha na nini tofauti na wao ambao tunaona hapa?
African Talent pia ina support wasanii.
Okay.
Ya, unaweza ukaleta muziki wako, tunatoa challenge, tunakupush.
Yes. Okay.
Ya, maana na sisi tunaangalia na watu wengi.
Yes.
Ya.
Mna channel yenu inaitwaje?
Ndio. Inaitwa African Talent tu.
Okay. Inapatikana kupitia mtandao gani?
Ipo Facebook, TikTok.
Yes.
Ya.
Okay. Kitu gani ambacho unatamani mara nyingi wasanii wao wanakizingatia kutokana na mnapoenda location kwenye kufanya kazi mkiwa na watoto kama na hawa?
Wasanii wakitualika kwenye location zao, lazima waelewe kama hawa ni watoto.
Okay.
Ya, lazima waelewe. So wawachukulie kama wakubwa. Pia watoto washazoea, lakini waelewe.
Okay.
Ya, bado watoto hao.
Okay.
Ndio.
Yes. Changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kipindi mnashoot, mmeenda sehemu mnashoot na nini, si unajua ni watoto, enda akaanza kulia na nini?
Amna. Watu amna.
Haijawahi kutokea. Kweli.
Wanajiamini?
Mhm.
Ya, wanajiamini.
Okay.
Ndio.
Yes. Mara nyingi ni nyimbo gani ambazo hutamani watoto wao huwe unawahusisha kwenye kuonekana kwenye video za baadhi ya nyimbo, kama nyimbo za aina gani ambazo hutaki watoto wao wanaonekana kwenye nyimbo za tofauti labda kwa upande wako ambazo hutamaniki siku moja watoto waje waonekane kwenye baadhi ya hizo nyimbo?
Yaani nyimbo za singeli mimi sizitakaji.
Mhm.
Ya, watoto wao kushiriki nyimbo za singeli. Amna. Msanii amna.
Mchezo wa baiko.
Yaani msanii kabisa akiimba singeli zake eti ategemee watoto washiriki kwenye video yake, hapana. Hapana kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Yes. Umesema jina unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa UK OG.
Okay.
Ya.
Yes. Kundi jumla ni la watu wangapi?
Watu watano.
Watu watano.
Ndio.
Yes. Ambao ni wasimamizi hapo?
Hamna. Washiriki kabisa, wanakundi wa African Talent kabisa ambao wanapiga kazi kwenye kundi la African Talent ni watano.
Yes. Yes, mna management lakini
Mimi mwenyewe ndo management yao.
wewe mwenyewe ndio manager.
Ya.
Kweli.
Ndio.
Ila kuna yule ambaye tunaweza tukasema kwamba ni sponsor ambaye ana support hela na nini.
Hamna, mimi ndo manager ila kuna CEO.
Okay.
Ya, kuna ambaye anasimamia kabisa, bila yule hao watoto hawatoki.
Kabisa.
Ndio, ndo anaitwa Dogo Viva.
Okay.
Ya.
Ya tofauti na hizi kazi za madogo tuseme hao dada zetu wawili ambao wako hapa, ma video vixen, naweza nikasema hivyo, na video king ambaye amekaa hapa. Plani gani nyingine ambayo labda mnaifikiria ambayo mnatamani waje wafanye tofauti na hivi ambavyo mnafanya sasa hivi?
Plani hizo sitegemei, ila kuna plani kadri matukio yanavyotokea na ndo plani zitakavyokuja, ila inawezekana plani zingine zije, ila kwa sasa bado.
Okay.
Yeah.
Yes, video king ni aje? Sogea basi kwanza kidogo kwa hapa.
Sema
Kwenye wimbo wa Mbembe ulionekana. Yaani usiniogope eti. Angalia kamera, angalia kamera. Angalia kamera kule. Ya kwenye video ya Mbembe nahisi ulionekana, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Ya, ule wimbo wa Mbembe si unaujua? Unaweza ukatuimbia kidogo tu verse fulani tu hivi kidogo, yani tu ili watu ambao wanatufuatilia wakusikie.
Mbembe.
Toa sauti, toa sauti.
Mbembe. Ine mbembe mbondo.
Au utaimba na dada zetu wote wanajua. Naona unajua eti. Sogea basi hapa afu tuchanganye sauti hizi hapa. Yes, mtazamaji, jaribu kuangalia utofauti kidogo na vipaji vya wadogo zetu. Tuangalie zile kamera zote ambazo zinatuangalia kule upande wa pili. Ya, angalieni kule, afu ndo tuimbe kwa pamoja ule wimbo, afu tuangalie kidogo kweli location tulikuwepo sote. Sogea kwa huko afu tuimbie hapa. Tunaenda Mbembe.
Mbembe. Ine mbembe mbondo.
Tushakula lakini tutoe sauti kidogo tusikie.
Mbembe. Nile mbembe mbondo. Olebile Ole sawa.
Sawa.
Ole makala.
Nene bochichi.
Obe mabe.
Mavyo enobe.
Maile labile.
Tole pepele. Asanteni sana. Naona kidogo hali yao inachafuka. Asante kwa wale ambao umetukabidhi time toka tulivyoanza exclusive hii hapa na watoto wa African Talent. Hapa nilikuwepo na Masters TV, binafsi HBOG from Alobo, lakini pia tulikuwa na ndugu zetu wa EPA TV, bila kusahau Varado TV. Asante kwa muda wako. Dondosha comment kutokana na kile ambacho umekiona hapa siku ya leo. Utakuwa umetisha sana.